Mtazamaji wa Umela Media, popote pale ambapo upo duniani, siku nyingine tena tumekutana hapa kwa ajili ya kuwa na taarifa ambayo inakuwa ni kubwa kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania, mara baada ya Luis Jose Miquissone, raia kutoka Zambia, mchezaji ambaye alikuwa anakipiga au anasakata kabumbu lake pale kwenye klabu ya Al Ahly ya nchini Misri kuvunja mkataba na klabu hiyo. Sasa mwekezaji na mfanya biashara maarufu sana nchini Tanzania ambaye kwa hivi sasa amewekeza ndani ya Simba Sports Club, Mohamed Dewji aka Mo Dewji amemkaribisha kijana ndani ya Simba Sports Club. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika na kusema kwamba kijana amemalizana na klabu namba 1 Afrika. Haya sasa tuone anafanya nini. Huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Mohamed Dewji, na nikwambia tu kwamba Simba wamekuwa wakijihusisha kwa muda mrefu kuweza kuisaka saini ya Luis Miquissone, na kwa taarifa za kuaminika ni kwamba 90% tayari Miquissone amekwisha kumalizana na vigogo hao wenye makao yao pale Msimbazi, Dar es Salaam, kwa ajili ya kuweza kuipata huduma yake kwa msimu unaokuja wa mwaka 2023 2024 kwenye michuano ya ndani hadi kadhalika kwenye michuano ya kimataifa. Ujio wa Luis Miquissone kwa Tanzania itakuwa ni historia nyingine kwa mchezaji wa kigeni kurudi ndani ya Simba Sports Club mara baada ya Clatous Chota Chama ambaye aliondoka na kwenda kusakata kabumbu Uarabuni, lakini baadaye Simba wakamchukua na kumrudisha tena kambini, japokuwa hivi sasa tena zimeibuka stori mpya, Chama anataka kuondoka, Chama hivi, Chama vile. Yote kwa yote, taarifa iliyopo, Chama bado ana mkataba na Simba. Kwa hiyo Luis Miquissone alichezea Simba Sports Club, lakini mwaka 2021 kameondoka na hivi sasa atakuwa anarejea tena mwaka 2023 mwaka 2024 kwa ajili ya kuja kusakata kabumbu Tanzania. Chama na Miquissone kama wote watakuwa ndani ya klabu moja, je, inawezekana kuipata combination ile ile ambayo ilikuwepo pale awali? Nikwambie tu kwamba Chama na of course Luis Miquissone ndani ya Al Ahly, mimi binafsi nimeona akipewa nafasi sana kipindi cha Pitso Mosimane, kipindi huyo akiwa ni kocha Pitso Mosimane, lakini mara baada ya kuwa ameondoka Luis Miquissone amekuwa hapewi sana nafasi ndani ya klabu hiyo. Unaona amekuwa nafasi yake ni ndogo sana, lakini kama kawaida hivi sasa ameamua tu kuvunja mkataba ili maisha mengine yapate kuendelea. Yote kwa yote, tusubiri tuone, wakati ukifika kila kitu kitasomeka.